Sasa sisi lazima tuwe na tofauti, tuwe na uwezo wa kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi, na kama hospitali ya kanda tuna jukumu kubwa. Kwa mfano tuna jukumu la kuhakikisha hospitali zote ndani ya kanda yetu Nyanda za Juu Kusini. Yote hii inatuangalia sisi kama kioo. Kwa hiyo tunafurahi tunapoona mafunzo yanafanyika hapa kwanza, kwa sababu wanasema kabla hujaenda kusaidia mtu mwingine, wewe una hali gani? Kwa sababu huwezi kutoa kitu ambacho huna. You can't give what you don't have. Kwa hiyo nawapongezeni sana, na maombi yangu ni kwamba kila moja yale ambayo tumefundishwa na tutaendelea kujifunza tuyafanyie kazi, na kikubwa kuendelea kupenda kujifunza. Kwenye sekta yetu ya afya, ili uwe mzuri sana lazima ukubali kuwa mwanafunzi wa kudumu, kwa sababu kila siku kuna kitu kipya ambacho una nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo penda kufuatilia, kafungue hizo notes zako. Siku hizi teknolojia imeturahisishia sana maisha, kila kitu unacho hapo kwenye vidole vyako na simu yako, ni bando tu. Unaweza ukaenda YouTube, kaangalia simulations kule, vitu vingi, na ukaendelea kujifunza na kujifunza. Huwezi jua lini utamsaidia nani na utaokoa maisha yake.
Leo ni siku yetu ya 10 ambapo tunahitimisha mafunzo ya huduma za dharura na mahututi kwa wahudumu wa hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, ambapo mafunzo haya yamejumuisha takriban watumishi 200. Mafunzo hayo yameendeshwa kwa makundi matano yakiwa na wahudumu 40 na yalikuwa ya siku 2 kwa kila kundi. Nipende tu kuwafahamisha kwamba kwa hali ya kawaida mteja anapokuja kutafuta matibabu katika hospitali yetu anaweza akapita vitengo mbalimbali, kwa mfano maabara, idara za magonjwa ya nje, upasuaji na kliniki nyingine, hata pia wale wanaolazwa. Kwa hiyo lengo la kuwajengea uwezo watumishi hawa ambao wametoka idara mbalimbali wakiwemo madaktari, wauguzi na pia madaktari bingwa na viongozi, ni kuwajengea uwezo kwamba wanaweza wakagundua dalili hatarishi kwa mgonjwa yoyote anapokuwa amekuja kutibiwa katika hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya au pale atapokuwa akiendelea na matibabu katika vitengo mbalimbali. Kwa hiyo ujuzi huu utawasaidia kuwasaidia wateja kuwatolea huduma kwa wakati ili kuokoa maisha yao pale ambapo dalili zitagundulika mapema. Kipekee nipende kumshukuru mkurugenzi kwa niaba ya uongozi ambao walitupa nafasi hii na kutuwezesha kuendesha mafunzo haya ya watumishi katika hospitali yetu. Aidha, nipende kutoa shukrani kwa watumishi wa afya ambao wamejitoa katika kuhudhuria mafunzo haya kwa 100%, na tunashukuru katika mjumuisho wameridhia kwamba wako tayari kufanya kazi katika ubora na lengo ikiwa ni kuwasaidia wahitaji ambao ni wagonjwa ambao wanakuja kupata matibabu katika hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya.
Naitwa Dr. Boniface Steven Baribusa, natokea idara ya tiba na magonjwa ya akili katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Tunafurahi kupokea mafunzo haya kwani yatatusaidia sana kutoa huduma za dharura katika sehemu tofauti tofauti tunazofanyia kazi, kwa sababu hali au changamoto za dharura zinaweza zikatokea mahali popote pale. Sasa inaweza ikatokea changamoto ambapo unahitaji umsaidie mgonjwa na umbali wa kutoka pale ulipo na kwenda huduma ya dharura inaweza kuwa ni mbali kidogo, na muda ni kitu muhimu sana katika kuokoa uhai wa yule mgonjwa. Kwa hivyo tumejengewa uwezo na tutaenda kuutumia vizuri katika kusaidia na kuokoa maisha ya ndugu zetu, kwa sababu hatujui ni nani na ni muda gani Hitaji au hali ya dharura inapoweza ikajitokeza.
Mafunzo haya yamenisaidia kuongeza ujuzi na ubunifu katika kuwahudumia wagonjwa katika wodi langu, ambayo hapo awali tulikuwa tunafanya kwa viwango hafifu au hatufanyi kabisa. Inabidi mwache mgonjwa uweze kukimbia wodi jirani kwa ajili ya kuomba msaada. Lakini mafunzo haya yametusaidia kuweza kummanage mgonjwa ambaye amepata shida ya dharura kwa wakati huo bila kuhangaika kuomba msaada kwa daktari au wodi husika.